My client haven't said anything that he is not, don't like to play Simba. He was just saying that he need to put hard. He left Cameroon to Tanzania because he wanted to change and play in the club so that another bigger club like Simba would look for him and buy him.
Niweke sawa, hajasema chochote kuhusu kutopenda kucheza Simba. Alichosema ni kwamba anataka kufika mbali zaidi. Aliondoka nchini Kameruni kuja Tanzania kwa sababu anajua klabu kubwa nyingine kama Simba zitamuona na kumnunua.
So he never said that he don't like to play Simba, he don't want to play with Simba. No, it's misinterpretation.
Hajasema kabisa kuwa haipendi Simba na hataki kucheza Simba.
I'm sure the journalist misinterpreted.
Ni watu tu wametafsiri vibaya.
He's fine in Simba. He loves Simba.
Wamemtafsiri vibaya Che Malone. Yeye yuko sawa na anaipenda Simba na anapenda mashabiki wa Tanzania.
He loved Tanzania, the fans. He loved to be there. But he never said he doesn't love Simba, that he wants to leave Simba.
Anapenda kuwa hapo nchini Tanzania. Hajasema kabisa haitaki Simba na anataka kuondoka Simba.
He said he left Cameroon to Tanzania because he wants to go come there and change air and play more so that another top club can buy him.
Narudia, alichosema ni kuwa aliondoka kwao nchini Kameruni kuja huko Tanzania. Anajua hapo Simba akipata nafasi ya kucheza, klabu nyingine kubwa zitamuona na kumnunua.
He never said that he wants to leave Simba. No, he never mentioned that.
Hivyo hajasema kabisa kwamba eti Che Malone anataka kuondoka Simba.
He never mentioned that, please. He never mentioned that. So we shouldn't contradict what somebody said.
Hajasema hivyo. Lazima tuseme mtu alichosema.
And he will do a video.
Walichofanya ni kosa kisheria, inatulazimisha kuweka sawa kwa ajili ya mashabiki wengine wa Simba.
He will do a video and to clarify some people or some supporters that are doubting.
Angalau ingekuwa ametuambia ajisikii vizuri kwa Simba, lakini iko sawa, angewasiliana na mimi moja kwa moja kwamba sijisikii vyema hapa, sisi kama niko nyumbani, nataka kuondoka Simba.
At least if he want, he not feeling happy in Simba, the president of Simba, he will go there and contact him directly. That okay, I'm not feeling at home here. I don't want to leave Simba.
Ila asingeweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii eti na kusema hiyo hapana.
Not talk. He will not go to social media or to and talk. No, he never said that.
Angewasiliana na mimi na mshirika mwenzangu Bigi, angetuambia tumtafutie klabu nyingine, kwamba hajisikii vyema na hahisi kama iko nyumbani Simba.
He contact me. He contact another partner who is here, Biggie, to contact here and say, okay, look for me a club. Oh, I'm not feeling fine.
Hajaongea kitu hicho kabisa.
I'm not feeling at home here.
Tafadhali naomba jaribu kuwafahamisha watu vyema, watu wasitafsiri vibaya wachezaji wanachosema au mtu anachosema.
But he's feeling at home. He never said that. He never said that. Please, he never said that. Try to let people know they shouldn't misinterpret what players are saying or what somebody is saying.
Mtu anasema hivi kisha wewe unasema vingine. Che Malone yuko vizuri Simba, anajisikia sawa na anaipenda Simba.
He say A, you go and say B, C. It's not good. Che Malone is well in Simba. He's feeling fine in Simba. He loves Simba.